Viongozi wa Kenya Kwanza wameonya upinzani dhidi ya kuchochea Gen Z kujitokeza katika maandamano ya kumbukumbu ya maandamano ya Gen Z yatakayofanyika tarehe 25, wakisema hatua hiyo inalenga kuleta taharuki nchini. Akizungumza huko Chemolingot Tiaty katika ibada ya kanisa, mbunge wa Tiaty William Kamket anasema kwamba watashiriki maandamano Nairobi kuunga mkono kauli na msimamo wa serikali. Kauli hiyo imeungwa mkono na mbunge wa Mogotio Reuben Kiborek pamoja na seneta wa Baringo Kiprono Chemitei ambao wanasema wanaunga mkono msimamo wa serikali na wito wa utulivu nchini.
Mkileta vijana wenu kwa street, hata sisi tutaleta wetu. Kwa hivyo wacha niwakumbushe hawa vijana ambao tulisema tutaleta, hakuna mahali wameenda. So mkiamua kwamba hii Kenya mnataka kuharibu, tutakutana na nyinyi siku hiyo.
Sasa mtu mwenye anafikiria kufanya maandamano tarehe 25 ni mtu mwenye hapendi jamhuri yetu ya Kenya. Tumebakisha mwaka moja, twende kura. Kama unasikia hutaki mtu, ngoja next year kura ikipigwa upige kura vile unajua unataka kura ipigwe.
Tuko imara kushikilia serikali na tuko chini ya serikali ya William Samoei Ruto, na kama vile Kibaki alienda yake 10, Uhuru akaenda yake 10, huyu Ruto pia ni desturi yetu wakalia tuendage kitu moja moja.